Let us support maendeleo na Kenya iendelee.
Katika harakati za kuwatambua na kuwatunuku wawekezaji mbalimbali katika sekta ya mashamba, serikali imezidi kupongezwa kwa juhudi za kupunguza kodi za nyumba ili kuwapa Wakenya fursa ya kumiliki nyumba katika miaka ya usoni. Hata hivyo, Egidio Kinyanjui wa Willstone Housing amewaomba Wakenya walioko nchi za nje kuwekeza hapa nchini Kenya ili kuimarisha hali ya uchumi nchini. Alizungumza na wanabiashara katika sekta hiyo ambapo pia waliwahimiza Wakenya wanaponunua ardhi wawe waangalifu ili kujiepusha na ulaghai. Vilevile Jane Baiyu aliweza kutuzwa kama mkurugenzi mkuu wa kike wa mwaka 2023 2024.
All about the real estate. Because there's no point. No, you have forgotten it. That you must have a plan. That is why knock, it shall be open, ask, it shall be given. All those things.
Everything that we do, we always make sure we give back to the community and support those around us, whether it be through our football team, the children's homes that we support, or the Gen Zs that we empower.
Na mimi mwenyewe nimeweza kutunukiwa Young Leader in Real Estate. Most properties we sell are freehold. So the government removing that imework to our advantage so that our clients do not have to incur unnecessary costs in terms of taxes. They can own and live freely on the property they have without worrying about other costs here and there.
We've been recognized for the good job that we're doing to the society out there, and more specifically in affordable housing. We know there has been a lot of demand when it comes to housing in Kenya. But again, the deficit again outweighs the numbers of the demand. That is why we are very prudent and very professional. And summing up to the integrity part of it, in enabling most of our Kenyans get homes within this city of Nairobi.
Washikadau katika sekta ya elimu kwenye kaunti ya Migori wamehimiza serikali